Jioni ya leo tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupatia fursa hii ili kwamba tuweze kuisikia sauti yake. Leo jioni tuna somo lenye kichwa kinachosema ndoa au familia katika dhoruba. Katika dhoruba. Niwaalike popote mlipo, tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya masaa haya ambayo utanena nasi. Nena na kila mmoja wetu na tupatie nguvu ya kusonga mbele katika dhoruba, na bado uendelee kutukuzwa na kutuokoa. Katugange majeraha na wokovu wako ukawe dhahiri kwa kila ndoa na familia, na utubariki katika jina la Yesu, amina. Ndoa au familia katika dhoruba. Dhoruba ni neno linaloelezea, linaloonesha machafuko. Kama ni baharini, hali ya hewa, mawimbi yanapanda, sauti ya mawimbi na upepo, wakati fulani inaitwa tufani. Hata wasafiri wanakuwa na wasiwasi wa maisha yao. Ndoa inakutana na dhoruba, familia inakutana na dhoruba, lakini bado yeye aliyeianzisha anao ujumbe wa matumaini na ujumbe wa uponyaji wa kuganga majeraha, wakati huo huo tukisonga mbele pamoja naye. Tataja aina kadhaa ambazo kweli zina dhoruba, ni ndoa ama ni familia, na zina dhoruba. Kwanza kabisa ni ujane ama ugane. Si rahisi sana haya maneno kuyazungumza. Umeishi na mwenza wako wa maisha kwa miaka kadhaa uliopewa kuishi, mmefurahi maisha hayo, halafu mmoja akapumzika, kwamba ni kwa ugonjwa, kwamba ni kwa ajali, kwa hivyo amelala. Mama mmoja katika nchi ya Zimbabwe akiwa na mume wake, wakiwa na watoto wawili, wakiwa ni Wakristo, waliishi maisha yao wakiwa na furaha. Ndoa yao iliwavutia walio wengi. Baadaye mume wake akapata scholarship ya kwenda kusoma Uingereza, na ilikuwa inahusisha familia nzima kwenda. Walitoka Harare, Zimbabwe, walikuwa na magari mawili na wakaendesha magari hayo, mke pamoja na mume na watoto. Wakaenda nyumbani kijijini, wakakaa wiki moja wakifurahi na wazazi wao, wakiwaaga. Hawatakuwepo takribani miaka 4. Wakafurahi na ndugu na jamaa na hasa wazazi wao. Baada ya wiki moja wakawa wanarejea Harare, zimebakia kama siku 5 waweze kusafiri kwenda Uingereza. Haiwezekani na haijulikani ilivyokuwa, lakini hivi ndivyo safari yao ya kurudi Harare ilivyokuwa. Mme alikuwa anaendesha gari mbele na akiwa na mizigo yote ya familia waliokuwa wameenda nayo kijijini. Mke ndiye aliyekuwa na watoto katika gari ya pili. Hakuna aliyejua kwa nini walipanga hivyo, lakini ndivyo ilivyotokea. Na kwa sababu hiyo wakaondoka, wakaanza safari. Mme alikuwa mbele, mke alikuwa nyuma na watoto. Wamekaribia katika jiji hilo. Mke wake akagundua tofauti ya aina alivyokuwa akiendesha mume wake. Anaona kama anayumba sana barabarani, lakini hajajua ni nini. Magari yameshakuwa mengi barabarani tayari, magari mengine kama tatu yalikuwa katikati yake na gari ya mume wake.
Akajitahidi kuendesha kwa kasi, akaovertake gari mojawapo, zikabaki mbili. Anaangalia mume wake, gari ya mume wake inayumba sana barabarani. Akaovertake gari tena nyingine, kabaki moja katikati. Lakini gari ya mume wake ilizidi kuyumba barabarani. Mbele yake kwa kuna daraja, na ilikuwa ni kipindi cha mvua, alafu mto ni mpana na wenye kina, na daraja ilikuwa juu. Ilienda ile gari ikagonga lile daraja, kana kwamba chuma zilikuwa zinangojea kumaliziwa na kishindo cha ile mtikisiko. Haikuhimili kuzuia lile gari. Lile gari likapitiliza, likashuka kwenye mto. Liposhuka kwenye mto, na ni kipindi cha maji, yule mama alienda kwa kasi, akasimamisha, akashuka na zile ngazi za daraja. Alipofika ni kana kwamba anaambiwa umechelewa sana. Yule baba alifariki dunia. Katika saa kama ile, Mungu alionekana hana maana. Ilimchukua yule mama miaka 6 bila kwenda kanisani, bila kuzungumza na Bwana, miaka 6. Mwaka wa 7, siku ya kwanza kwenda kwenye ibada, alitoa ushuhuda. Maneno machache kwa ajili ya muda, alisema, sikuwa ninamjua Mungu vizuri, lakini nimemfahamu Mungu hatimaye. Ninashukuru kwamba aliruhusu mume wangu alale. Huenda nisingemjua vizuri kama mume wangu angalikuwa hai bado. Hatuwezi kujua nini kilikuwa maishani mwake, lakini hakuna kibaya zaidi kama mshale wa mauti unapochoma uhai wa mwenzi wako wa maisha. Lakini habari ni hii, nikiwa Rorya kwenye mikutano ya makambi, nikiwa na darasa la wanandoa, niliuliza swali. Nimeambiwa kina mama, hebu simameni wote walioolewa ambao wamezaa wako hapa ama wako nyumbani. Nikauliza swali, kati yenu ninyi ni nani aliwahi kujiuliza ya kwamba mume wake atakufa siku moja? Sikupata mkono wa mwanamke mmoja hata mmoja. Ndipo nikafikiria, nikajiuliza, hivi hawa waliolala usingizi wa mauti walikaa wakaandika barua ili wenzi wao walale? Jibu ni hapana. Ila nilichogundua ni hivi, wanandoa wengi hawajaweka nafasi kwamba mwenzi wake siku moja atalala. Hao unaowaona wanaitwa wajane ama wagane, nao walikuwa na wenzi wao miaka kadhaa iliyopita, lakini dhoruba ilitikisa, na leo anaitwa mgane, leo anaitwa mjane. Majeraha yake ni makubwa, na Mungu hataki tusijue, anataka tujue kabisa ukweli ya kwamba safari katika taasisi ya ndoa kuna alama ambako mwingine ataachwa kituo fulani. Ni wachache wanaoweza kufa wote mara moja ama ndani ya siku mbili, wiki moja, lakini wakati mwingine unaweza ukabaki. Biblia inasema nini juu ya jambo hili? Mafungu mengi ya kutosha juu ya wajane na wagane, lakini inataka ituandae kwa jambo gani? Wakorinto ya kwanza sura ya 7. Funguo Wakorinto ya kwanza sura ya 7, tusome mstari wa 29 hata mstari wa 31. Wakorinto ya kwanza sura ya 7. Wakorinto ya kwanza sura ya 7. Wakorinto ya kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 29 hata mstari wa 31. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana. 30. Na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama wafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu.
31. Na wale wautamanio ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanafanyaje? Yanapita. Wale waliooa waishi kama hawajaoa, wale walioolewa waishi kama hawajaolewa, kwa sababu kila kitu katika dunia hii kinapita. Paulo hasemi ya kwamba wasipendane, wasitiiane. Paulo hasemi ya kwamba wadharauriane. Hapana, anachosema ni nini? Yote ulio nayo, ukiwa na mahusiano na mume wako na mahusiano mazuri na mke wako, msisahau ya kwamba ulimwengu huu unapita. Uishi kama vile siku moja hutakuwa na mume, ishi kama vile siku moja hutakuwa na mke. Kwa lugha nyingine, kama ni biashara ya mume wako, jifunze kuielewa hiyo biashara anavyoifanya. Watu wengi walipokufa waume zao, biashara ilikufa. Na wako wanaume ambao hawataki kushirikisha wake zao katika ile shughuli. Anapokufa anakufa na kila kitu. Ukiona mtu alikuwa anaendesha duka kubwa kweli kweli, alikuwa anaendesha biashara ama ni kilimo, alikuwa anafanya jambo fulani, na alipokufa vikapukutika kimoja baada ya kingine. Ni ukweli usiopingika. Shughuli ile aliijua tu yeye, mwenzi wake hakuifahamu. Waliooa na waishi kama hawajaoa, na walioolewa waishi kama hawajaolewa. Kwa lugha nyingine, sisi ni wapitaji. Iandae familia yako vizuri, siku moja utakufa. Hakikisha ile nyumba pale nyumbani ibada inafanyika, mke wako ajue kusimamia ibada, mme wako ajue kusimamia ibada. Ishi kama siku moja utatoweka. Iache familia ikiwa na utaratibu wa kawaida. Ni kweli watatikisika hapo mwanzoni, lakini hawamekuwa wakifanya pamoja nawe. Waliooa na waishi kama hawajaoa. Wakati nimefunga ndoa tukiwa wawili peke yangu pale katika mtaa wa Saragana, wanaonitazama kule pungeni mkono, Bwana wabariki kule Saragana. Ilikuwa imejitenga kidogo na makazi, tukiwa vijana na mke wangu akiwa naye mdogo kweli kweli. Nilipokuwa nikisafiri sababu ya umbali, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu ndio narudi nyumbani. Nilipokuwa narudi nyumbani ananiambia, yani unapokuwa haupo ninaangalia milango imefungwa mapema, jua lijazama. Lakini ukiwepo na shangaa, wala hata sikumbuki kwamba milango imefungwa ama haijafungwa. Nikasema, huyu mama aidha atanisababishia nife mapema, kwa sababu maana yake nitachukua nafasi yake ndani ya Mungu, ndani ya moyo wake. Na unajua tulijadiliana naye na tukaendelea kuona malaika wa Bwana anafanya kituo, Mungu yuko pamoja naye. Ufunge milango kwa sababu ni nafasi ya mwanadamu kufunga, lakini si kwa sababu yoyote ile. Aha, kama umesahau usahau vyovyote, kwa sababu hata mimi ninalindwa. Baada ya muda mke wangu alielewa na akawa na amani, akaamini Mungu anamtunza na anamlinda anapokuwa sipo. Na wako wanawake walioko hapa hawana hofu waume zao wakiwepo, wakiondoka unasikia hofu, ingawa anaabudu anapotaka kulala na anaabudu anapoamka, lakini ni kama kawaida tu, yani ni kama hajui ya kwamba siku moja atabaki peke yake. Maisha ndani ya ndoa, usiweke asilimia zote pale na ukahamisha asilimia zako na Kristo, kwa sababu Paulo anachosema ni hivi: wakati huo mkiendelea kuishi kama mwili mmoja, wakati huo usisahau uaminifu na utii wako, imani yako kwa Yesu iendelee kuwaka. Iko siku ukijifanya hujui hilo utashangaa. Kwa hiyo jua mke wako anayoyajua, jua mume wako anayojua, fanya anayofanya mume wako, fanya anayofanya mke wako. Jifunze kufanya kana kwamba hauna mume, jifunze kufanya kana kwamba hauna mke, fanya kana kwamba utabaki siku moja peke yako. Ukiyapuuzia usisahau, tazama neno la Bwana limekwisha kutuonya mbele. Kwa hivyo hayo yako hapo, na Biblia inaelezea juu ya utunzaji wa wajane. Andika fungu hili tutasoma hapa, Timotheo ya kwanza sura ya 5 na mstari wa 9 hadi mstari wa 16, anaelezea sifa za wajane.
Wenye miaka kuanzia 60 kuendelea. Tena Paulo anamwambia Timotheo, usiwaandike wajane ambao hawajafikia umri wa miaka 60. Anachozungumzia ni kwamba wajane kweli kweli wana umri mkubwa, na anawaambia wale wajane ambao ni vijana waolewe, wazae watoto, kwa sababu wakikaa hivyo wanajifunza kuwa wasengenyaji, wanajifunza kuwa wavivu, wanajifunza. Ameeleza hayo mafungu, ni yaandike, tutayakuta hapo. Analiandikia kanisa wajane waliotunza na kuwaosha watakatifu miguu yao, kwamba waliwatunza watoto wao vizuri, kwamba waliulea familia zao vizuri, kwamba wamekuwa wanawake wake wa mme mmoja, amekuwa na mme wake. Hao kanisa linatiwa moyo kwamba hana wa kuwatunza. Anaelezea kama hana watoto, baafu ni mjane mzee, miaka yake imeenda, mwandike. Tambua kama kanisa, maana alitumikia kanisa, alihudumia. Wako watu ambao leo hawajali huduma za kanisa kabisa, hawajali mikutano ya kanisa kabisa. Ana mume wake, ana mke wake, yani hana lolote, hajali, ila atakapofiwa anataka atambulike kama mgane, kama mjane. Biblia inasema usiwaandike. Walikosa sifa za kiroho walipokuwa na wenzi wao maisha. Yaani walipokuwa na wenzi wao wa maisha, walimfuta Kristo ndani yao. Hawakubeba wajibu wa Kristo. Kayasome vizuri yale mafungu, utaona yanavyoelezea. Lakini Yakobo anatuambia dini iliyo safi ni hii. Miongoni mwa watu wanaotajwa pale ni kuwafikia wajane. Kanisa linapaswa kuwatambua wajane hawa ambao walikuwa na waume zao walikuwa waaminifu, walichapa kazi ya Injili, walibeba majukumu ya kanisa. Hao watu walikuwa wakarimu, walikaribisha mikutano, walikaribisha watumishi wa Bwana, waliwapaka mafuta kanisa la Bwana. Hao watu na wameishi namna hiyo wakiwa na waume zao. Wanapofikia hali hiyo ya ujane na hawana watu wa kuwatunza, pengine watoto wao aidha wameasi, tutakuja kuangalia juma hili, au pengine watoto wamelala usingizi wa mauti, na kipindi hicho mwinyi mnaelewa kabisa hawa walikuwa mashujaa wa Kristo wakiwa na nguvu zao. Kanisa lisipofanya kwa ajili yao litakuwa limesaliti jina la Yesu. Paulo anamwambia Timotheo, waandike wajane walio wajane kweli kweli, lakini wajane vijana usiwaandike, maana wakizidiwa na tamaa wanataka kuolewa tena. Anatoa mashauri waolewe, watunze familia zao, walee watoto wao. Biblia inaandika mjane mmoja anaitwa Ana binti Fanueli katika Luka sura ya 2 mstari wa 36 hadi 38, ambaye kipindi Yesu anazaliwa Ana, Biblia inasema alikaa mwanamwali kisha akaolewa, alikaa na mume wake miaka 7 tu, mume wake akafa, na amekaa katika hali ya ujane miaka 84. Yaani wakati Yesu analetwa hekaluni siku ile na hawa wazazi wa kidunia Yusufu na Mariamu, yule mama alikuwa ni mwaka wa 84 wa ujane. Toa ile miaka, ongeza ile miaka 7 ya ujane aliyokaa na mume wake. Yaani ukiangalia ni kipindi kabisa ambacho ana nguvu na mume wake alilala. Hatujui kilichoendelea, lakini yule mama alikuwa mwaminifu na mbingu zilijifunua kwake. Ana bin Fanuel, binti Fanuel. Kwa hiyo wakati fulani ndoa ina dhoruba ya mauti. Iwekee nafasi katika mahesabu yenu. Kubali kwamba siku moja itatokea. Ili ikitokea machozi yatalia, machozi yatadondoka, maumivu yatakuwepo, lakini bado kwa sababu Yesu alikwisha kuangalia, alishakueleza na ulishaishi ukijua siku moja utakuwa hivyo, atakupatia nguvu na utasonga mbele. Usipofanya hivyo itakuwa kama kitu cha ghafla, na mwisho utaanza kuambia watu, huyu Mungu mbona ana wivu? Alafu utaanza kuchukia zile ndoa ambazo zinapendana, yani mke na mume wanapendana, ukiona wanatembea mpaka wanagongesheana, wanavaa vizuri, wanamachisha hii nguo nyekundu na hii mwanaume nyekundu. Mwisho unachukia wale wanandoa wanaopendana. Wakati mbingu zinafurahi wanapopendana, wewe unachukia, najifanya nini? Sisi tuko tunapendana bana, usinione hivi. Ndoa gani hiyo? Umeanza kuchukia wakati watu wanapendana. Kwa nini? Kwa sababu ule mshale wa mauti ulipokuja ulikuta hujajiandaa. Bwana awagange wajane na wagane wanapotembea katika safari ambayo hawana wenzi wao. Shujaa wa msalaba atawashika mkono na atatembea pamoja nanyi.
Kundi jingine ambalo ni dhoruba ni kundi la mitala. Mimi nimetoka katika familia ya mitala napozungumza hivi. Kwa hiyo ninapozungumza mitala ninazungumza maisha ninayopitia. Si kwa sababu nimeoa wake wengi, lakini nimetoka katika familia ya wake wengi. Mpaka sasa baba na wake wanne, ambaye kando na mama yangu ambaye alitoka nyumbani nikiwa ninaanza kutambaa. Ninazungumza miongoni mwa watu ambao wana machozi yanayotiririka ni wale ambao wamejikuta kwenye mitala. Biblia inaandika sababu za mitala kadhaa, mojawapo ni desturi na mila, kama tulivyoona kwa Labani mjomba wake Yakobo. Yakobo anachunga mifugo ya mjomba wake miaka 7 kwa ajili ya Raheli, lakini mila desturi, asubuhi anakuta amepewa dada yake Raheli ambaye ni Lea na sio Raheli. Kwa hiyo akajikuta amelazimika kuingia kwenye mitala. Haikuwa chaguo la Yakobo kama ambavyo watu wengi wanadhani, lakini akaambiwa kwetu huko uwezo ukaoa mdogo mkubwa akiwepo. Kwa hiyo akaingia kwenye mitala. Ni mojawapo ya sababu. Lakini mitala mingine ni kama ya Ibrahimu ambaye ilikuwa desturi na mila za wakati ule. Kama mtu hana mtoto, unaweza ukachukua mjakazi au ukampatia mume wako akazaa, lakini wale watoto wakahesabika ni wako. Sara alifanya hivyo. Bahati mbaya aligundua hii kitu ni kichungu. Mila na desturi zinakuwa hivyo, na kwa sababu hiyo zinawafanya watu kuwa kwenye mitara. Lakini wengine kwa sababu ya ile safari ya vituo vya ndoa, wakati wa uhalisia anaangalia zile hormones, bashasha na zile mbashara zinaisha za kituo cha kwanza, mwisho anasema nilikosea, anasema ngoja nioe mke mwingine nimuweke sawa. Haumweki sawa. Fungua Biblia pamoja nami Mwanzo sura ya 30 mstari wa 8, halafu turuke kidogo tuingie mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Mwanzo sura ya 30. Mwanzo sura ya 30. Mitara ni ndoa ambazo zina machozi. Mstari wa 8. Mwanzo 30 mstari wa 8. Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda. Akamwita jina lake Naftali. Mstari wa 14 hadi 16. Reubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunguja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunguja za mwanao. Naye akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu hata wataka kuzitoa tunguja za mwanangu pia? Raheli akamwambia, kwa hiyo atalala kwako siku huu kwa tunguja za mwanao. 16. Yakobo akaja kutoka kondeni jioni, Lea akatoka kumlaki akasema, lazima uje kwangu kwa sababu nimekuajiri kwa tunguja za mwanangu. Akalala kwake usiku ule. Naomba msikize kidogo lugha inayotajwa hapa. Ni lugha nzito kweli kweli. Raheli na Lea ni ndugu, ni dada toka nitoke. Baba yao moja, mama yao moja. Wale wanaoigiza na kusema ya kwamba unajua wanawake wake wanaweza wakaelewana wakapendana, msidanganyike chochote, waulizeni vizuri wake zenu, watawaambia. Hakuna hata siku moja mke hata kama nitoke nitoke wakaolewa na mume mmoja na wakaelewana. Hakuna. Hata ukitumia imani za kidini hakuna jambo hilo, kwa sababu haiwezekani. Kama ambavyo wewe ambaye ni kaka yangu ama ni mdogo wangu una wake 70, halafu usikie ya kwamba mimi nimechukua mke wako mmoja katika wale 70. Hayupo mwanaume huyo. Hakuna mwanamke aliye tayari kwa hiari yake kuchangia mme kwa jina la dini yoyote ile, kwa jina la mila zozote zile, kwa jina la, hakuna jambo hilo, ila wamelazimika kuwa na machozi na wana majuto na wana mapambano. Hapa Raheli na Lea wanapambana mpaka Raheli ambaye ni mdogo wake akamuwini mume wake, akaubeba moyo wake, mpaka Raheli anasema, yani umemchukua, umeninyang'anya mume wangu na hata unataka kuchukua tunguja za mwanangu. Raheli akamwambia, kwa hiyo sasa Yakobo leo atalala kwako. Akasema atalala kwangu. Jioni Yakobo anatoka katika shamba, Lea anaenda kumlaki. Sikiza lugha aliyosema.
Leo utalala kwangu, nimekuajiri kwa tunguja. Lile neno kukuajiri sio permanent employment, sio ajira ya muda mrefu, ni temporal employment. Maana yake a hired servant, katika neno la Kiebrania ambalo limerudiwa kwa Kiyunani, maana yake ni mtumwa au ni mtumishi mwenye kukodiwa, kibarua. Kiswahili wengine wanasema ni nyoka, mara wengine sio wanaita ni nani. Yaani Yakobo anakuwa kibarua na ni nyoka kwa wake zake. Sasa ngoja kidogo nikwambie kwa nini alikuwa sahihi yule mama. Kwa sababu hakuna mwanamume atakayekuwa na wake kuanzia wawili na kuendelea akabaki na upendo unaokubali moyo wa mke ukae ndani na kuseta. Kwa sababu hiyo atakuwa anachokifanya, atakuwa anajitahidi kutumikia huyu, alafu anatumikia na huyu pia. Kwa hiyo itakuwa ni temporal, na amekuwa hired, amekodishwa. Ni kama gari la kukodishwa. Wewe anakodishwa atumikie huyu, kesho anakodishwa anatumikia huyu. Anachosema ni hivi, mme mwenye wake zaidi ya mmoja ni mtumwa nyumbani kwake, na anakodishwa kwa vile ambavyo wake zake wanamfanyia. Siku ile Lea alimpata kwa tunguja za Reuben. Wewe unadhani wanakupenda, wanakuheshimu sana, kumbe wanapambana kukuchukua kwa awamu. Wewe unaona ni mjanja sana, umekuwa mfalme pale, unazunguka unaroteti, kumbe ni hired servant. Yaani mme mwenye mitara ni mtumwa aliyekodishwa na wake. Anakukodisha kwa chakula alichokipika vizuri, wewe unafikiri ni upendo, amekukodisha. Amekukodisha kwa tabasamu bwerere, wewe unadhani mke wangu ana mwanya, amekukodisha kwa mwanya. Amekukodisha kule chumbani na mambo yote ya chumbani, wewe unasema anajua mapenzi, amekukodisha. There is no real love. Hakuna, kwa sababu upendo haugawanyiki. Yaani wewe ni ndio maana unachokifanya ni uzinzi, spiritual adultery. Wewe ni mzinzi. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu neno tumika pale porneia, yaani ni wewe ni mtumikiaji, tumikiaji kwa maana ya ibada, kwa sababu ni zinaa. Ila wewe unaona ulitoa mahari na unaona unaodhinishwa na dini na unaona unakutukuza, kumbe wewe pale ni idol worshiper. Ndio lugha ya Biblia. Mwanamume yoyote anapoamua kuoa anasema nipate pa kupumuzikia, umekuwa mwabudu sanamu, na kwa sababu hiyo unatumika leo. Na ndio Biblia inasema ya kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, na unajitahidi sana, hutaweza. Hata wewe ulieoa unayonitazama kwenye vituo, wewe kule Tarime, wewe kule Mtwara, wewe unajua kabisa hujawapenda wake zako kama unavyompenda fulani, unaelewa, lakini unababaisha watu, unadanganya. Kwa nini uendelee na utumwa huo? Moyo wako hauwezi kuwameza wawili, na wala wake zako hawawezi kuwa kitu kimoja, ila wameishi na mtumwa pale nyumbani, unawatumikia kwa awamu, na wanakununua na kukukodisha kwa vitu kadha wa kadha, kwa upendo wa kubabaisha, lakini ni wa makimbizano. Ni sawasawa na changudoa ambaye anakupata kwa fedha, anakupata kwa marashi, anakupata kwa mavao, anakupata kwa hivi. Ndicho kinachoweza kufanyika. Kwa sababu hiyo, Bwana wabariki waume hawa ili watoke katika utumwa na dhoruba hiyo, kwa sababu utakuwa mtumwa, utakodishwa kwa tunguja, wataendelea kukukodisha kwa tunguja. Dhoruba nyingine ni ndoa bila mtoto. Ninakumbuka ndoa bila mtoto inaumiza katika jamii ya leo. Muulize Penina alichokuwa anafanya kwa mke mwenza. Muulize Raheli alipomwambia Yakobo, nipatie watoto vinginevyo nitakufa. Na alipopata mtoto akasema, Bwana asante kuniondolea aibu hii. Muulize Hana alipokwenda akamwambia, Bwana asante ukinikumbuka na kuniondolea teso hili. Ndoa isiyo na mtoto wako kwenye dhoruba. Ndio maana wanawaambia vijana, unapopanga mzae watoto wangapi, pia pateni jibu, tusipopata je? Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi 127 mstari wa 3, watoto ni urithi kutoka kwa nani? Ni thawabu.
Ni zawadi, ni kipawa tunapewa. Hakuna bingwa wa kuchokonoa watoto. Watoto sio dhahabu wala sio tanzanite. Mtu akikosa watoto usifikiri ni mvivu, usifikiri ni mjinga, hajui biology, hajui nini. Watoto ni zawadi toka kwa Bwana. Swali ni hili, unafanya kama Penina kwa Hana? Kwa maana unasema anajaza tu hivi, hana lolote. Maumivu ya hao watu ni makubwa sana. Mama mmoja ambaye alikuwa ni dada akiwa hapo, amekuwa hapo katika mazingira hayo akiwa ameolewa, dada yake naye ameolewa, akazaa watoto watatu, mmoja akafariki. Yule mama akatembelewa na dada yake kuja kumtia moyo, lakini hakusikia, alilia kabisa usiku na mchana. Dada yake akamwambia, kwa nini? Akasema, niache, niache nilie, mwanangu kabisa, mwanangu. Wakati huyu dada yake tangu amekaa kwenye ndoa hajapata mtoto, alimwambia dada, sikiliza, mimi hata kama Mungu angenipa mtoto tu halafu akafa, yaani angelinipatia mtoto tu halafu akafa. Bwana anajua mateso na machungu ya ndoa zisizo na watoto. Mungu awapatie nguvu na kuwapatia uimara, kwa sababu hamwanzi ninyi, lakini Mungu wenu yuko pamoja nanyi. Napokwenda kumalizia, kuishi na asiyeamini, wale wanawake na wanaume ambao mume wako haamini kabisa, mateso unayafahamu. Mke wako haamini kabisa, mateso unayafahamu. Wengine wanaitwa Wakristo lakini hawana imani, ni wakatili, lakini wana vazi la kuitwa Wakristo. Ni mme au ni mke, na anajua ya kwamba hautamwacha kwa sababu ndoa ya Kikristo haihusiki, na anakutesa kwa hali zote mle ndani. Mateso yao na maumivu yao ni makubwa. Ni ndoa katika dhoruba, inahitaji neema ya Bwana akusaidie kusimama hapo, na kwa sababu hiyo usije ukaenda pabaya. Huyu mama ni mjane, ameishi katika ndoa maisha yake, lakini akajikuta kwenye kituo cha kuwa hivi anavyoitwa mjane. Tasoma fungu moja halafu ataomba kwa sababu ya muda wetu. Fungu moja tu, Zaburi 149 na mstari wa 3, halafu mama ataomba. Zaburi 147 na mstari ule wa 3. Biblia inasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu awaponye mliopondeka mioyo katika ndoa zilizo kwenye zahama, na awagange majeraha yenu. Bwana akubariki mama, aendelee kukuganga na kukuponya. Hebu omba kwa ajili ya makundi haya ili Bwana aendelee kuwatia moyo katika safari hii ya imani. Tusimame na mama ataomba.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, ni mwema kwetu kila wakati, ni mlinzi wa pekee unapotulinda usiku na mchana. Na sasa Mungu wetu, siku ya leo umeturuhusu tena kufika mahali hapa na kusikia neno lako la faraja kutoka kwa mtumishi wako. Tunasema asante Mungu wetu kwa sababu unatupenda mno. Hata wajane unawakumbatia pamoja na familia zao, hata wagane unawakumbatia pamoja na familia zao, na vijana wa kiume na wa kike, nao Mungu wetu unawajali mno. Lakini zaidi Mungu wetu, ndoa za watu wako ambazo zinasukasukwa na ibilisi, Mungu simama peke yako uweze kuyatenda yale makuu, na watu wako wakaweze kubarikiwa, kwa sababu wewe hata ndoa utarudisha, mama na baba watakaa pamoja wanaposikiliza neno hili. Wahurumie na kuwasaidia Mungu wetu, kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Tunaomba kwa sababu utatenda yaliyo mapenzi yako. Saidia watumishi wako umewaleta hapa ni kwa makusudi kusikia neno la faraja na neno lako la uzima. Ninashukuru kwa sababu uko pamoja nasi, twakabidhi hayo yote mikononi mwako. Twaomba na kutumaini katika jina lake Yesu, amin.